Unaangalia Juu Media.
Pata furaha ukiwa nasi Juu Media siku zote, habari za uhakika sehemu popote ulipo tunakufikia kuweza kukupa taarifa. Leo tutakuwa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Gumzo la Michezo. Gumzo la Michezo ni taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia za burudani, soka, michezo Tanzania, lakini pia East Africa, Afrika Mashariki, lakini pia na Ulaya moja kwa moja. Mwanzo kabisa tutaanza na taarifa za ndani. Taarifa za ndani kwamba kubwa kuliko ni timu zetu mbili hizi Simba na Yanga kuweza kuingia hatua ya robo fainali, huku Yanga akiibuka kuwa kinara katika kundi lake akiwa na alama 13 akifungana na mwenzake huyu US Monastir. Kuna uwezekano mkubwa wa klabu ya Yanga kuweza kukutana na timu mbalimbali, lakini kama mpangilio wa CAF utaendana na zile mpangilio kutokana na makundi yalivyo, kwamba mshindi wa kwanza kundi fulani atakutana na mshindi wa pili kundi linalofuata. Hivyo kama itapangwa kwa mtindo huo kama tulivyozoea kule katika UEFA Champions League, tunaweza tukasema Yanga moja kwa moja anaweza kukutana na Pyramid ya kutokea kule nchini Misri. Huo ni mtazamo wangu mimi kama mimi. Bado tutaangalia, tutaona kwamba jinsi gani itakavyokuwa, lakini nikiangalia moja kwa moja Yanga anaenda kuvaana na Pyramid ya kutokea kule nchini Misri. Lakini pia kwa upande wa pili tuangalie Simba nao wameweza kuingia katika hatua ya robo finali kumaliza nafasi ya pili katika kundi nyuma ya Raja Casablanca ambao ni vinara wa kundi hilo wenye alama 16. Simba akiwa na alama 9 anafanikiwa kuingia katika hatua ya robo finali. Pia Simba kutokana na nafasi aliyomaliza yeye, kama utapangiliwa mpangilio kutokana na UEFA Champions League, basi tunaweza tukasema kwamba Simba moja kwa moja anaweza kukutana na Esperance Tunis. Hivyo hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwanzo, ni uchambuzi wa mwanzo katika nyanja mbalimbali tukiziangalia timu zetu mbili hizi, yani Yanga na Simba ambazo zimeweza kufika hatua kubwa. Simba katika CAF Champions League, lakini pia Yanga katika kombe la shirikisho wameweza kufika hatua hiyo hapo. Lakini tunazo taarifa kede kede leo, taarifa kibao sana tumeweza kukuletea mchanganyiko wa taarifa. Tukiendelea na taarifa za ndani bado tunamuona kwamba mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African Saidi Swedi Skadi baada ya kufanya maajabu ya kuifunga klabu ya Simba mara mbili katika msimu mmoja. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Skadi alichezea Yanga kwa msimu mmoja tu kabla ya kutimkia milambo ya Tabora aliyodumu nayo kwa miaka 5. Hivi sasa ni mmoja wa maustazi mkoani Kigoma. Sasa hivi bwana amekuwa ustazi Saidi Swedi Skadi. Naamini wengi watakuwa wanamfahamu hususan wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia taarifa nyingine kwa upande wa ligi yetu hii ya ndani kwamba taarifa zetu za ndani hizi ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwamba huyu Jerryson Tegete anayekipiga katika klabu ya Pamba Football Club inayoshiriki Championship nchini Tanzania hapa. Leo ukimwangalia mshambuliaji huyu ameisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 ambapo alifunga bao la pili katika dakika 89 na timu yake hiyo kuondoka na alama zote tatu muhimu walipocheza ugenini dhidi ya klabu ya Green Warriors ya jijini Dar es Salaam bwana, katika uwanja wa Uhuru. Pamba sasa inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi hiyo ya daraja la kwanza ikiwa na alama 47 na imekwisha kucheza michezo 22. Wananchi mnamkumbuka Jerryson Tegete? Haha, nimefurahi sana kumuona mwamba huyu akiwa bado anakipiga. Kwingineko ni taarifa, bado tunaendelea na taarifa za ndani katika nyanja za michezo ni kwamba tunaangalia ni kwamba Taifa Stars wameweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Uganda, lakini sifa nyingi sana zielekee kwa mchezaji huyu ambaye watu wengi mitandao mingi ya kijamii, lakini wachambuzi wengi wameweza kumsifia kwamba licha ya matokeo walioyapata Taifa Stars, Naweza kusema kwamba hapa tuna mchezaji wa maana. Alisikika mwandishi mmoja akisema Abadan Kamwe Jeyara anasema kwamba tumuombee asishuke kiwango, lakini pia majeraha yakae mbali na yeye, anajua, anajua na anajua tena. Ni Novatus Dismas huyo, kijana huyo anayekipiga kule nchini katika nchi ya Ubelgiji kule, bwana mdogo kabisa huyo. Lakini taarifa nyingine, tuvuke mpaka tuelekee katika tuelekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tumwangalie mshambuliaji kinda wa klabu ya Magara Young Boys Jean Claudie Girumugisha anatarajiwa kusafiri kuelekea katika Falme za Kiarabu kwa ajili ya kufanya majaribio bwana ya siku 15 kwenye klabu ya Dubai United FC. Jean Claudie Girumugisha amezaliwa Julai 18 tu 2006, 2004 kumradhi, na kwa sasa ana miaka 19 tu. Ndiye kinara wa magoli katika ligi kuu nchini Burundi akiwa na magoli 14. Bwana mdogo huyu ambaye anaenda kukiwasha katika klabu ya Dubai United FC. Taarifa nyingine ni kwamba ni African Super League. Bwana, African Super League huko kuna poti mbili. Poti ya kwanza wapo Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca na Esperance Tunis. Lakini poti ya pili wapo Simba Sports Club, TP Mazembe, Petro Luanda na Horoya Sports Club. Michezo yote itachezwa home and away. Kwa mujibu walivyopanga, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuchanganywa au hizo poti nilizozitaja zikaweza kukutanishwa zenyewe kwa wenyewe, au poti namba 1 akakutana na poti namba 2 katika poti 1, timu ya poti 1 inaweza kukutana na timu ya poti 2. Yani kwa mfano kama Al Ahly anaweza kukutana labda na TP Mazembe kwa mujibu inavyosemekana, lakini taarifa zaidi zitatoka na tutaweza kukujuza. Cha kufanya ni nini? Usikae mbali na sisi Juu Media, tutaweza kukupa taarifa hiyo moto moto kweli kweli. Acha kabisa. Bwana, taarifa nyingine ambayo tunazo hapa katika ukurasa wetu wa michezo leo hii ni kuweza kuhakikisha tu kwamba unaweza unakuwa karibu mpenzi na mfuatiliaji. Tunaelekea mpenzi na mfuatiliaji wa Juu Media, tunaelekea mpaka DRC Congo. TP Mazembe bwana, licha ya kushika mkia katika kundi lake, kundi ambalo lilikuwa liliongozwa na klabu ya Yanga likifuatiwa na US Monastir, lakini pia Bamako na TP Mazembe. Taarifa kuhusu TP Mazembe bwana ni kwamba klabu ya TP Mazembe bwana imestaafisha namba 8 iliyokuwa ikivaliwa na mchezaji wake wa zamani Tresor Mputu kwa lengo la kutoa heshima kwa mchezaji huyo na kutambua mchango wake. Kwenye mabano tu, namba hiyo haitavaliwa tena katika klabu hiyo. Kama una maoni basi unaweza ukatoa katika unaweza ukatoa maoni yako katika channel yetu pale chini ya taarifa hii, unaweza kutoa maoni kwamba namba 8 katika klabu ya TP Mazembe imestaafishwa, kwamba haitavaliwa tena jezi namba hiyo kutokana na alivaa jezi ambayo alivaa Tresor Mputu, mchezaji huyu ambaye amecheza kwa muda mrefu zaidi katika klabu ya TP Mazembe. Unaweza ukasema ndiye mkongwe wa klabu hiyo ya TP Englebert Mazembe. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Wengi wanapenda kumuita baba mzazi, baba mzazi Haruna. Kiungo fundi wa zamani wa klabu ya Simba na Yanga Haruna Niyonzima juzi tu aliibuka mchezaji bora wa mechi baada ya kuonesha kiwango bora kabisa na kutoa asisti moja wakati timu yake ya Al-Tawa Sports Club ikilazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Al-Qadhar bwana kwenye ligi kuu nchini Libya. Haruna Niyonzima kwa sasa anakipiga huko nchini Libya. Ikumbukwe tu mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anajua sana mpira na washabiki wengi wanampenda na kiwango chake kinaonekana. Niyonzima alicheza kwa dakika 80 kwenye mchezo huo, na wakati anafanyiwa mabadiliko timu yake ilikuwa inaongoza kwa magoli 2-0. Hongera sana baba mzazi Niyonzima Haruna Hakizimana, fundi wa mpira huyu. Wengi Tanzania wanamfahamu Haruna Niyonzima. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo ilikuwa katika ukurasa wetu wa michezo. Katika ukurasa wetu wa michezo tulikuwa tuna taarifa hiyo, lakini kwingineko bwana ni tuangazie tu katika nyanja nyingine.
nyanja nyingine za tunavuka mpaka tunaelekea bara lingine kabisa, tunaenda mpaka Ulaya. Mmiliki wa klabu ya Manchester City Sheikh Mansoor bin Zayed Al Nahyan ameteuliwa kuwa makamu wa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu kwenye mabano UAE. Mansoor mwenye miaka 52 anaungana na kiongozi wa Dubai na waziri mkuu wa UAE Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum kama makamu wa rais, ikiwa ni takribani mwaka mmoja baada ya kaka yake Sheikh Mohammed bin Zayed kutajwa kama rais. Rais Sheikh Mohammed bin Zayed pia amemteua mwanaye Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed kuwa mwanamfalme wa Abu Dhabi, kitengo chenye utajiri mkubwa UAE. Sheikh Mohammed bin Zayed bwana almaarufu kama MBZ na mtawala wa muda mrefu wa UAE alitaja kuwa rais mnamo Mei mwaka jana baada ya kaka yake wa kambo Sheikh Khalifa kufariki baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo tulikuwa tupo nayo katika meza yetu ya sport leo. Kipindi chetu ni Gumzo la Michezo. Usisahau tu kuweza kufuatilia channel yetu, kuweza kupata notification mbalimbali. Kwingineko bwana, Benzema ameweza kufunga hat-trick. Karim Benzema ameweza kufunga hat-trick mchezo uliopigwa na katika mchezo wake aliocheza na timu yake ya na Real Madrid, ameweza kuweka hat-trick katika dakika 7 tu. Karim Benzema, what a player. Dakika 7 anaweza kufunga magoli matatu. Ni dakika 29 ya mchezo, dakika 32 ya mchezo, dakika 36 ya mchezo. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza, Karim Benzema anaweza kuweka magoli matatu ndani ya dakika 7. Kwingineko, klabu ya Chelsea bwana imeweza klabu ya Chelsea dhidi ya kocha wao Graham Potter ametimuliwa bwana, amefungashwa virago katika klabu hiyo ya Chelsea baada ya klabu hiyo kufungwa mabao 2-0 na klabu ya Aston Villa. Ikumbukwe tu kwamba Chelsea walikuwa na makocha wengi, lakini makocha hao wote wameweza ni timu ambayo imekuwa na makocha takribani 15 mpaka sasa. Yani nazungumzia Jose Mourinho mpaka kufikia kwa Graham Potter. Makocha hao wakumbuke tu ni makocha ambao wamekuwa wakifukuzwa kwa muda mfupi tu, ukiachilia mbali Thomas Tuchel ambaye amewapa kombe la UEFA Chelsea ambao walicheza dhidi ya Man City, lakini pia Graham Potter ameweza kufuata watu. Imekuwa na taarifa zikiendelea kwamba huenda kocha aliyekuwa kocha wa Bayern Munich kuweza kutua katika klabu hiyo ya Chelsea. Tusubiri tuone taarifa zaidi, tutaweza kukujuza mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya JUU Media. Usisahau kukaa karibu nasi, kwani tuna taarifa kedekede kwa ajili yako, taarifa kem kem tulizokuletea katika nyanja za michezo. Ulikuwa na mimi tu mchambuzi wako, niite Mo Sport Fire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo wa JUU Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kukaa karibu na chaneli yetu ili kuweza kupata notification mbalimbali za kimichezo. Kipindi ni Gumzo la Michezo, nikuage, bye bye. Karibu tena katika kipindi kinachofuata.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.